Walimu hao kutoka kaunti ndogo za Fafi, Ijara na Dadaab kutoka siku ya Jumatatu wamekuwa wakikusanyika kwa wingi katika afisi za tume ya walimu TSC huko Garissa, wakitaka kuhamishwa kutoka kaunti hiyo kufuatia shambulizi lililofanyika katika shule ya Kamuthe, shambulizi lililosababisha vifo vya walimu watatu na magaidi wa Al-Shabaab. Mmoja wa walimu walioathirika, Winfred Kithea, akisema kuwa itakuwa vigumu kufanya kazi katika eneo hilo kwani wanahatarisha maisha yao.
Tulikuwa tumeona kama Garissa County iko mzuri, lakini saa hii we are regretting a lot because there is issue of insecurity is high.
Akizungumza afisini mwake, mkurugenzi wa tume ya TSC kaunti hiyo Raphael Tarusi amesema mikutano ya faragha inayofanywa na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa itaibua suluhu ya kudumu ili kumaliza uvamizi wa kigaidi. Aidha, amewahimiza walimu na familia zao kuwa na subira, akisema serikali inashughulikia suala hilo.
I want to say that we have had meetings and consultations here at the region, at the county, and also we are in touch regularly with our headquarters and we have had consultations.
Walimu walioathirika waliajiriwa na tume ya TSC kaunti hiyo na kutia saini kandarasi ya miaka 3. Walimu hao wamelalama kuwa walishawishiwa kwamba usalama utaimarishwa na ndiposa wakachukua kazi hizo. Andrew Okero, Runinga ya Citizen, Nairobi.